Sana kwenye YouTube channel yetu ya Mtume Gabriel. Hakikisha pia una like, una subscribe kwenye channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea hapa, yapo vipindi tofauti tofauti, vipindi vya maombi, mahubiri na vitu vingine vingi zaidi ambavyo pia utakuja kuvitazama hapa. Kisha unabonyeza kwenye kengele kama kwenye alama ya subscribe ili wa kwanza kupata taarifa hizi. Na leo Mtume Gabriel analo neno ambalo Mungu amesema naye juu ya uponyaji wa miujiza, miujiza ambayo Bwana Yesu aliifanya, amewaponya watu mbalimbali, na leo pia hata kwako itakwenda kuwezekana, ambaye una shida za magonjwa, ambaye unateseka na magonjwa mbalimbali, yamkini wachawi wamepandikiza magonjwa katika mwili wako, katika familia yako, kila kitu hakiendi, fedha zako zote zinaishia kwenye kujitibu, kujitibia. Leo kuna neno moja tu ambalo nabii atakwenda kulitamka mahali hapa, atakwenda kutoa cheche za moto ambazo zitapeleka ngurumo na radi kwenye maisha yako, na utakwenda kubadilika maisha yako yote kwa ujumla yatakwenda kubadilika. Ipo neema kubwa sana ambayo Mungu ameiachilia kwa mtume wa Mungu Gabriel. Mtume, karibu sana.
Asante sana mtangazaji wangu, kama ulivyotangulia kunitambulisha, pia na mimi nijitambulishe ili watu waweze kunifahamu zaidi. Kwa jina langu naitwa Mtume Gabriel Joakim, kama unavyoona pale kwenye profile nilivyoandika, lakini pia ni kama alivyotangulia kusema mtangazaji hapo kwamba uwe wa kwanza kusubscribe na kushare, kulike na kucomment ili kila tunavyotupia vipindi vyetu vyo vinakufikia. Siku ya leo kama alivyokujuza mtangazaji, ninalo neno kuhusu uponyaji wa muujiza. Uponyaji wa muujiza. Tutaenda kuangalia ni namna gani uponyaji wa muujiza unatendeka katika maisha ya wanadamu. Ni kweli kuna mambo mengi unapitia magumu, ni kweli kuna changamoto nyingi unazipitia ngumu, ni kweli kuna umaskini unaopitia mgumu. Nikwambie kitu kimoja, hata huo umaskini unaopitia mgumu ni magonjwa. Hata hayo malazi, magonjwa yanayokusumbua, kuna namna Yesu mwenyewe anavyotamka tu kwa neno lake na unapona. Lakini nataka tu nikujuze kabla ya kwenda mbele zaidi kwamba anayeponya sahihi sio Yesu. Yesu alikuja kwa kipindi chake akaponya kwa miujiza, lakini sahihi anayeponya ni Yesu aliye ndani ya watumishi wake aliyowatuma kwa ajili ya kuja kuendeleza kufanya uponyaji, ili watu ambao waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na madhabahu za mizimu, waliofungwa na roho za ukataliwa, ili kusudi wafunguliwe. Kwa maana hata neno lake nasema heri kujifunga nira yangu, kwa maana nira yangu ni nyepesi kuliko nira zenu zilizo ngumu. Kwa hiyo nataka kuzungumzia mtu mmoja ambaye ukiangalia kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 5, kuna mama mmoja unampata pale ambapo kuna muujiza ulitendeka wa uponyaji. Kuna mama mmoja aliyekaa eneo miaka 38, lakini katika hilo eneo alilokaa, maana yake inaonyesha kwenye Biblia, ukifuatilia maandiko ni kwamba imani yake ilikuwa kwamba katika hilo hilo eneo alilokaa, maana yake kwamba muujiza utamkuta pale pale alipo. Na ni kweli kulingana na imani yake na kulingana na vile alivyokuwa naamini, maana yake kwamba alikuwa anamuomba Mungu kila leo kwamba Mungu, nataka uniponye nikiwa hapa hapa. Huyu mama alikuwa amepooza miaka 38. Lakini siku moja alivyosikia sauti, siku moja alivyosikia sauti inamweleza juu ya ugonjwa wake kwamba je, wataka kupona? Ni sauti ya nani hiyo aliyoisikia? Alisikia sauti ya Kristo mwenyewe. Maana Kristo alipoenda mahali kwenye lile bilika ambalo linazungumziwa kwenye Biblia kwamba lile bilika ambalo lina matao matano, alikuwa amelala pale miaka 38. Lakini Yesu alipofika mahala pale akamkuta yule mama akiwa kwenye hali ya mapooza na hali ya kupooza mwili mzima. Akamuuliza swali moja tu kwamba je, wataka kupona? Yesu huwa anauliza swali moja tu, mpendwa. Yesu huwa anauliza swali moja tu, yeye anataka majibu kutoka kwako. Lakini watu wengi Yesu anawauliza, lakini bado hamjataka kumjibu vile ambavyo anataka afanye kwenye maisha yenu. Yamkini Yesu leo anazungumza na wewe kupitia mtumishi wake ambaye unaniona hapa, kupitia mtumishi wake ambaye unanifuatilia hapa, kwamba je, hayo magonjwa yako ulionayo, huo umaskini wako ulionao, hayo mateso ulionayo na hiyo ziki unayoipitia, je, unataka kutoka kwenye hizo ziki? Basi kama unataka kutoka kwenye hizo ziki, basi fuatilia huyu mtumishi au fuatilia mawasiliano yake.
Atakuponya kwa neno lake, kwa sababu sasa hivi Yesu yuko ndani ya watumishi wake ambao amewachagua kwa ajili ya kuleta neno lake kwako na kukuponya. Kwa hiyo tunamuona huyu mama pale alivyoulizwa, kuna vitu vingi alivizungumza, akaanza kuweka hoja zake. Yesu yeye alitaka tu jibu moja kwamba ndio au hapana, lakini Yesu aliangalia nia yake kwamba huyu mama katika imani yake amekaa muda mwingi. Kwa hiyo baada ya hapo Yesu sasa alichokifanya alimponya pale pale, akamwambia jitwike godoro lako na uondoke. Lakini kuna mtu mmoja mwingine, nikitaka kumaliza kabisa, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa huyu Bartimayo. Huyu Bartimayo na yeye alikuwa kuna imani yake alijenga kwenda sehemu moja ambapo alikuwa anakaa tu pale mara kwa mara kwa ajili ya kuombaomba. Yeye alikuwa ni kipofu, lakini na yeye alisikia sauti ya Kristo akipita, akawa anamuita Yesu kwa mwana wa Daudi ni rehemu, akijua kwamba huyu habari zake nilizozisikia na ameponya watu wengi na mimi nitapona. Sasa baada ya hapo ndo tunamuona Yesu akarudi akaenda kumponya huyu mtu, akaenda kumfungua macho na akaona kabisa huyu Bartimayo. Kwa hiyo hata mimi ninataka kuzungumza na wewe, nimalize na kusema ya kwamba vile ambavyo unavyoendelea kusikiliza mafundisho haya na kunifuatilia, fata kuna namba nitakuandikia hapo, nitafute kwa tatizo lako lolote ulilonalo, iwe ni magonjwa, mateso, umaskini, umezihakiwa vya kutosha, lakini sasa ni mwisho, utaenda kumuona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Shalom, shalom.